So unajua ile mtu anaona ukidance anasema hadi pia mimi nataka kudance.
Ehe.
Juu wale wana dance.
Ndio.
Unajua mtu akiwa dancer kuna ile impact inaletanga, unaona.
Yeah.
So kuna wale walikuja kama yani wajione, unaona.
Ehe.
Na kuna yenye tulikuwa juu ya passion, ni kitu iko kwa damu.
Ehe. Ehe.
So wale wenye walikuja tu ati for the sake walienda, walichoka.
Mhm. Walienda. Mlikuwa kama wangapi mkianza?
Tulikuwa watu kama 10, kama 10.
Kama 10. Ehe.
Wengine wakapotea potea, though tulikuwa mix, kuna wale walikuwa bado shule wakapotea potea, lakini si ati tuko hivi watatu, bado tuko wengi.
Mhm. Yeah. Mhm. Sasa mko kama watu wangapi?
Sasa tuko like 7.
Mko like seven people ambayo mko serious.
The three wenye tuko serious, the three walipotea, iliwalemea, walishindwa.
Yeah. Wow.
So ya tulibaki ni 7, tuko serious.
Mhm.
Though leo tumekuja watatu juu the rest kuna shughuli walikuwa nazo.
Mashughuli zao tu inaeleweka.
Alafu unajua pia nini dance pia inakuwa na mashughuli zingine zingine.
Mhm.
So unaweza pata tunajigawanisha, wengine waende huku, wengine waende huku, unaona?
Yeah.
Yeah.
Na so Zablon, dance mnaichukulia kama kazi yenyu ama kila mtu ako na kazi zake, wengine wanasoma ama ni kazi yenyu yenyu?
Kudance.
Mhm.
Dance saa zingine tunaichukulia ka kazi.
Sio saa zingine. Ehe.
Juu hii kudance at least unaweza enda pahali labda upatane na msanii.
Mhm. Mhm. Ndio.
Msanii anaona, wewe ni dancer, anakuambia nataka udansie.
Mhm. Mhm.
Obvious, hutamfanyia bure.
Ehe.
Lazima utamwambia, ni hivi na hivi na hivi, ataelewa economy.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo ukienda kudance hapo umeenda biashara.
Biashara. Wow.
Hapo pia kuongezea, mimi personally dance naichukulia kama talent yangu, talent kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua before vile nilikuwa nakwambia unaweza enda mahali kufanya kitu juu ya pressure. Let's say unaona area yenu kila mtu ana dance. Sasa pia unataka ujue.
Yeah.
Mimi nilianza nikianza kucheza mpira when I was in primary.
Mhm. Yeah.
So nikacheza mpira, ikafika mahali nikaona hii si kitu yangu.
Mhm.
Juu inafikanga tu time unapata una dance. Sasa mimi nikatoka mpira nikaanza kudance.
Yeah.
Sasa hata mimi dance naifanya kama talent, iko kwa damu. Though pia kani kikazi pia tunaifanya bado.
Bado mnaifanya.
Tunaifanya. Juu saa hii kwa majaliwa hiyo miaka yote tumesukuma.
Wow. Mhm.
Tunashukuru Mungu at least kuna contract inaingia so far.
Mhm.
Tunaenda mbali. Kuna contract inaingia already, tushapata msanii ambaye tutakuwa sasa dancers wake officially.
Nenda mbali. Mhm. Mkwe sasa chini yake, yani official nyinyi dancers wake official.
Sisi ndio dancer wake sasa officially.
Wow. Mm. So pale Prince, mlisema mlianza like 5 years ago. Hiyo inamaanisha labda wengine wenyu mlikuwa, hata mimi mwenyewe nilikuwa shule, sijui kama ni seko ama ni primary. Mlikuwa mna balance aje between dance na shule ama kazi zingine?
Tulikuwa tunakutana mostly tukiwa shule juu ilikuwa tulianza kama crew ya church, so tulikuwa tunapatana during the weekdays, tuseme kama tumefunga shule tunapatana Saturday na Thursdays, alafu Sunday tunaenda kuperform kwa main church.
Yeah. Yeah. Mhm. Ndio. Mhm. Yeah. Wow. Kwa hivyo mlikuwa mnaweza kuibalance.
Tulikuwa tuna balance.
Na sasa hivi labda wengine wenyu mnafanya kazi. Najua kitu kama dance inahitaji practice sana. Huwa mna create aje time ya kudance na time yenu binafsi?
Sa hapo lazima tukae chini tuelewane sisi wote.
Yeah. Mhm. Sauti kidogo. Yeah.
Juu unaweza pata labda mtu hii siku ako na shughuli.
Mhm.
Sa anakuambia hii siku siwezi patikana. Sasa inabidi mnaelewana, mnapatana siku kaa weekend, Saturday ama Sunday, hapo ndio most of us hatukuwangi busy anyway.
Ndio. Mhm. Mhm. Yeah.
Sa mnakuja mnajumuika pamoja, mnafanya practice yenu.
Mhm. Wow. Na in terms of practice, unajua mnahitaji kitu kama hall ama place. Huwa mna practice wapi?
Location yetu ya kufanyia rehearsal iko Doni.
Yeah.
Iko Doni. Sasa Doni ndo penye si practice. There is a hall hapo yenye si hutumia ku practice.
Uh-huh. Yeah.
Na you always make sure every weekend lazima tupatane.
Mhm.
Juu for you to be better na usonge mbele lazima ufanye practice.
Mhm. Mm.
Nini practice na practice makes perfect.
Yeah. Wow.
So lazima ukue uifanye hiyo zoezi ushinde ukiifanya. So tukaamua every weekend lazima tupatane.
Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo kila weekend mnapatana na hiyo ni lazima mpatane.
Hiyo ni lazima. Ama in case mmoja akosekane haimaanishi wengine hawatakuja.
Mhm. Yeah.
Wataenda.
Mhm.
Wewe penye uliachia utapata kawa wamesonga, lakini utajifunza.
Mhm.
Ama sometimes unaweza pata during the week kawa mnatengeneza moves, yeye anatengeneza moves zake, huyu anatengeneza zake, mimi natengeneza zangu, then unatumiana.
Mhm. Wow.
So huyu ana practice hiyo, ana practice hiyo, then mkikuja sasa pamoja at least there's something you make. Sasa
So Prince, unajua mkiwa madancers mnahitaji kitu kama marketing, yule mtu mwenye anaenda ku advertise ili mjulikane. Nyinyi mnawaka aje ndio mjulikane na watu, mpewe magigs, kama ni gigs za roadshow mpate. Kwa mnafanyaje vitu kama hizo?
Tuko na handle YouTube mwenye upload ma video zetu pale.
Mhm. Yeah. Yeah.
Alafu tuko na editor wetu mwenye brother yake ako ni one of the Sauti Sol.
Uh-huh. Yeah.
So huwa tunamwambia saa zingine anatu info ya kutoka kwake, anatusaidia tuna organize mashow.
Uh-huh. Yeah. Na ile performance yenye mmeifanya mkasema yenyewe hii tuliua ni kama gani? Uona kila mtu atupe experience yake moja moja. Tuanze na Zabron hapa.
Sisi tunaua zote.
Mhm. Ile unajua kuna ile memorable, ile memorable.
Mi memorable yangu ni yenye tulikuwa Mombasa.
Mhm. Uh-huh. Kwa hivyo mmevuka hadi county. Uh-huh.
Ya Mombasa ya 2016.
Mhm. Yeah.
Hiyo tuliua.
Ilikuwa concert ya nini?
Hiyo tulienda, hiyo nayo haikuwa kaa concert.
Mhm.
Ilikuwa camp ya kanisa.
Mhm.
So tulipatana ile kuona watu wakidance.
Mhm.
Tukaona vile watu kwanza wameingia stage.
Yeah.
Hao ni wakali. Tukaingiza tu baridi.
Mhm.
Lakini sasa unajua ukifika hapo stage, baridi inapotea.
Mhm.
Uliua.
Unaua kuua.
Ai, unaua.
Aha. Yako Mustafa ni gani memorable?
mimi yangu yenye tuliwa ni tukiwa Nairobi. There's a competition ya dance ilikuwa inafanyika Maringo.
Mhm. Yeah. Mhm.
So madancers walikuja, there were like let's say 30 crews zilikuja.
Yeah.
So at that time tulikuwa tumeambiwa, the organizer alituambia to choose dance yetu.
Mhm.
So as we were doing the rehearsals, tulikuwa tunafanya tu kutumia ngoma nyingine yenye tutatumia for performance.
Mhm. Yeah.
Then ikifika the day to competition, wakabadilisha ngoma, wakaweka ngoma ingine.
Ehe.
So we are like, sasa tutadance aje?
Wamewachanganyisha kidogo.
Wametuchanganisha.
Ehe.
Hiyo ngoma tuja practice nayo.
Ehe.
Sasa sijui itaenda aje na hatuwezi kosa.
Ehe. Ehe.
Unajua pia ukikosa itasemekana wale jamaa hakuna vile wako.
Yeah. Hawayuko creative.
Tukasema kama mbaya mbaya.
Mhm. Kama mbaya mbaya.
Tukaingia stage.
Mhm.
Vile tuliingia stage, sijui ani majamaa sijui nini hiyo nini iliingia aje watu. Watu waliua show.
Mhm.
Tulichapa hiyo show na kila mtu alisimama.
Mhm.
Na imagine tulikam tukakuwa number 3 out of 30 crews, number 3.
Wow. Kwa hivyo usiseme nyinyi ni dancers wakali sana. Wow.
Tunaweza sema hivyo, unajua
Ah, hiyo si ni namba, hiyo sio kusema, si ni ukweli.
ni ukweli.
3 out of 30, hiyo ni ukweli, nyinyi ni wakali.
Out of 30. Yeah.
Wow. Na yako memorable ni gani?
Yangu memorable ni tulihost concert kwa church.
Aha.
Na tulikuwa na a certain artist alikama anaitwa David Wonder, si unamjua?
Aha.
So we performed na we killed it.
Wow. Na unajua sasa nyinyi ni madancers kama G-Force na kuna dance crew mingi sana hapa nchini Kenya.
Yeah.
Hata mahali penye tuko maybe tukitoka nje kuna mingi sana. Na nyinyi mnafanyaga aje ndio nyinyi mstand out na uniqueness yenyu? Kitu gani ndio unique na nyinyi? Ndio labda kama mtu ako na concert pale nyumbani anaweza waita. Nini unique na nyinyi?
Unajua ina depend na the way mnafanya vitu zenu.
Yeah.
Unajua kuna ule anaweza tupenda, kuna ule hawezi tupenda, unaona?
Ndio.
Competition lazima iko. Unajua sasa dance karibu almost kila mtu ni dancer.
Yeah.
Sasa kila mtu almost ni sasa ni wewe mwenyewe ujue vile the way utajipresent, the way energy yako utatoa ndio the way ita attract mtu.
Mhm. Yeah.
Na the moment ukitaka hiyo energy itoke and the way moves zitoke, kuwa na passion. Usiende pale ya kusukumwa, ukuwe na passion, ufeel dance yenyewe.
Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa the moment unatoa hiyo dance vizuri na energy, mtu atafurahia. Lazima mtu atafurahia juu ni kazi safi.
Wow.
Yeah.
Na so far so good, unaona dance ndio kitu mtaendelea nayo tena na tena ama mmefika mahali mnaona mnaweza lose hope?
Sidhani, sidhani, sidhani.
Eh?
Sidhani kaa tunaweza lose hope kwa sababu unajua dance ni passion yako na ni kitu Iko inborn.
Mhm. Mhm.
So ni kaa talent ulipewa na Mungu. So us tunai embrace.
Wow.
Yeah.
Na sasa hivi Wakenya wanawatazama, tuseme kutoka Mombasa, Turkana, kila mahali hapa nchini Kenya. Na services gani ndio nyinyi mprovide ndio labda mtu angependa kuwaita?
Si uchapa any service.
Aha. Kama za birthday.
Kama birthday, concert,
Aha. Aha.
Weddings.
weddings.
Aha.
By the way, si hufanya hadi traditional dance.
Aya. Ah.
It's not, si modern peke yake, even traditional dance we do.
Mhm. Mhm.
So ukitaka wedding, kama ni wedding tunaweza kufanyia traditional, tunaweza tukufanyia modern zote.
Aha.
Birthday ukitaka tunaweza, yenye utachagua.
Mhm.
As long as yenye utataka tutakufanyia.
Mhm.
Hakuna kitu hatuwezi perform.
Aha.
Yeah.
Na sasa hivi vile mko hapa Nairobi, labda mtu ako kule Kisumu na anawahitaji, mnaweza deliver huko ama nyinyi mmejibase tu hapa jijini Nairobi?
As tukianza show tulikwambia sisi show zetu tunaendanga out of the county mingi sana.
Aha. Aha.
So Kisumu hata si mbali yenye tunasema hatuwezi kosa kufika.
Kwa hivyo mkipigiwa tu simu mnaenda nayo.
Direct. Tunaenda nayo.
Na mnapatikana wapi na ni kama nyinyi ni affordable?
Handles zetu.
Handles zenyu na pia namba yenu ya simu yenye labda mtu angetaka kuwapigia direct, labda kuna dancer anachipukia, labda kuna client anawahitaji, utatupea namba yako kutumia ile kamera.
Namba ya simu ni 0746 623 209.
Mhm. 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 Mhm.
Ukipiga hiyo namba utanipata, hiyo ndio iko WhatsApp, bado utanipata.
Hiyo pia ndio ya biashara.
Hiyo ndo bado ya biashara.
Mhm.
Alafu Instagram utatupata kwa FCD Teens.
Mhm.
Then YouTube utatupata kwa FCD Teens. F.C.D then TEENZ.
Wow.
Yeah.
Na social handle zenyu binafsi, wewe personal?
Mimi pale Instagram utanipata kama I am Vincent Smith.
Mhm. Mhm.
Alafu niko pia na YouTube page yangu.
Mhm.
But hiyo page si ati ni yangu binafsi, hiyo bado ni ya kupromote sisi madancers.
Mhm. Itaja watu waende wa subscribe pale.
Pia hapo unaweza nipata at I am Vincent Smith. Na bado ukitaka kaa hii crew yetu main ni hiyo tu ni FC Teens.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu my phone number is 07 133 66 200.
Mhm. Mhm.
Niko available WhatsApp.
Mhm.
Hiyo ndio namba ya biashara na namba yangu binafsi.
Mhm.
Ukinitafuta pia pale Facebook unaweza nipata kama Vincent Smith.
Mhm. Mhm.
Ni hayo.
Mhm. Pale.
Mi Instagram najiita Prince Lito.
Mhm.
Niko WhatsApp, my number is 0792 628945.
Mhm. Mhm. Na ni support gani ambayo ungependa Wakenya wawape, Mustafa?
Support ni ingia pale YouTube, subscribe, share, ucomment.
Mhm. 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 Mhm.
Ukiacha comment pia sisi tutafurahia, ukilike tutafurahia.
Mhm.
Na nilisahau kupeana nini yangu ya Instagram, Derek Mustafa, na pia kuna ingine Mustafa Derek.
Wow.
Yeah.
Na tukimalizia malizia before, kwa sababu nitawapia chance mdance, mshowcase your talent. Unajua itakuwa mara yenu ya mwisho kuja hapa Star Africa TV, mtakuja tena na tena.
Na tena
So ningependa kwanza mtume salamu kwa watu watatu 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 kama inawezekana.
Mi natuma salamu kwa my parents.
Yeah.
They have been very supportive since I was a little kid.
Mhm. Mhm.
Because nilianza kudance nikiwa primary.
Na wakakusupport.
Wamenisupport.
Yeah.
Second of all, my family.
Mhm.
Pia wamekuwa na mimi all this while nimedance. They have been supporting me and stuff.
Yeah.
Alafu lastly, my pastor.
Yeah.
Namshukuru sana pia.
Mhm. Watu watatu.
mi na big up my family, my sister, my mom.
Mhm. Mhm.
Na big up pia the crew hao wote wenye wako hapa kwa the support pia tumepeana na wale wenye wako bado wako nyumbani.
Mhm. Yeah.
Alafu lastly pia na big up the watu wote tu wenye wanatuview, wanatuwatch, na big up sana.
Mhm.
Mi kwanza semanga familia muhimu.
Mhm. Mhm.
Na big up wazazi na ndugu yangu pale kwa nyumba.
Ndio. Ehe.
Nashukuru sana.
Mhm.
Bila wao sidhani kama ninge make it.
Wow. Na pia mimi nashukuru sana kwa kuja jamani.
Asante.
Najua mtakuja tena na tena mkifeel kama mko na style ingine mpya kabisa ile unique, Mtakuja tena na tena. So mimi nataka kuwapatia fursa muweze kuonyesha Wakenya talent yenu, ama labda mnatuenjoy hapa, nyinyi sio madansa wakali. So nataka kuwapia hiyo fursa. Na before pia mimi niondoke, mimi nakushukuru sana mahali popote ulipo, kama umetuma ujumbe wako pale katika namba yetu ya SMS ambayo ni 0732820586, nakushukuru sana kwa kutuma ujumbe wako mfupi. Na pia kama ni msanii pale nyumbani, kama wewe ni dancer pia ungependa kuja hapa ndani ya studio, sema nasi, namba yetu iko hapo chini, na bila shaka nitakuwa nikikuleta hapa ndani ya studio Wakenya waweze kufahamu talent yako. Hadi siku ya kesho, panapo majaliwa, nimekuwa wako Brian Arani, niweke mahali pema moyoni.
Genie X 66.
Mumunya autafuna kitu mororo ya hesa sita napata supu kongoro mama Ijumaa biriani ya mama cholo busati mkeka so kila siku godoro. Hai wewe nimekwisha, ni mapenzi yamenishika. Hai nyinyi nimekwisha, maumivu hasta la vista. Okay, boom. Ai! Kama kaupala ni upala sana, safisha makoto na ikiwa vita fujo vurugu na shikisha mototo, hizi biashara ndo bala, baby nishike kwa huko, kavalia ushanga alafu chini kavalia kikoko. Ai wewe nimekwisha, ni mapenzi yamenishika. Hai nyinyi nimekwisha, maumivu hasta la vista. Okay, boom. Ai! خبهولو عندما يحبك شخص ما، عندما يحبك شخص ما. Tangaya sasa, oh tanpikia sasa, tanfanya sasa, oh tanpatia sasa, oh Alhabibi, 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 Alqasus Alhabibi, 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 Alqasus.